Ni nani? Hedaru oye! Oye, tujaribu upande huu. Hedaru oye!
Mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Jimbo la Same Magharibi, Dr. David Mathayo ametaja vipaumbele vitano ambavyo atavitekeleza endapo atachaguliwa kuwa mbunge. Ametaja vipaumbele hivyo Septemba 2 mwaka 2020 wakati wa uzinduzi wa kampeni katika jimbo hilo uliofanyika katika kata ya Hedaru, ambapo amesema yapo mambo ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 5.
Kipaumbele ambacho wamekisema jengo la kiuchumi ambalo itakuwa na frame kadhaa pamoja na ofisi na choo cha kisasa ndani yake, itakuwa ni ajenda yetu ya kwanza, na hasa kwa kuwa nitakuwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Sisi oye! Wache tu. Hawaone. Ni muhimu sana. Hedaru, Mheshimiwa mgeni rasmi, Hedaru ina wananchi wengi kuliko kata nyingine yoyote katika jimbo hili. Pengine hata Same haiwezi kafikia wananchi wa Hedaru. Tumekubaliana kwamba miaka 5 ijayo ni lazima tuwe na chumba cha kuhifadhia maiti. Sitachedi kuteta mikimine keta. Ndio kipaumbele, lakini hata ukifika Same hospitali pale kuna mochwari, ukifika KCMC kuna mochwari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba alitupa kipimo cha miaka 70, wengine mpaka 100 na kitu. Maana yake ni kwamba hakika tutatangulia, tutaenda mbele za haki, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tuandae mazingira hayo. Kwa hiyo miaka 5 ijayo lazima tuhakikishe Kindoli lazima kuwe na mochwari hapa Hedaru. Nasema umeme, kuna vijiji 9 katika wilaya ya Same ambavyo havina umeme kabisa. Hivyo wataalamu wa REA kwa sasa hivi tunazungumza hapa walikuwa wako hapa Same na wameshakutana na mkuu wa wilaya na viongozi wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kabla ya Disemba, kabla ya mwezi wa 10 kuisha, baadhi ya hivyo vijiji umeme huo unawaka, kama sio vyote. Baadhi ya hivyo vijiji kama sio vyote umeme uwe unawaka. Lakini TANESCO nayo iko bega kwa bega kuhakikisha kwamba vijiji 17 ambavyo vina umeme kidogo ama baadhi ya vitongoji kuna umeme vingine havina, ama wamepitiwa na umeme ule mkubwa ule wa kutawanya kwenye vitongoji haupo au kwenye nyumba za watu, basi wanahakikisha kwamba sasa hivi wako kwenye mchakato kukamilisha ili mwananchi aweze kupata umeme kwa ajili ya nyumba na kwa ajili ya biashara.
Awali akizungumza, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Jonathan Mabihya amewataka wananchi kuepuka kufanya majaribio katika uchaguzi na kuhakikisha wanawachagua viongozi makini, waadilifu na wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo.
Tusifanye makosa tunapokwenda kufanya uchaguzi. Ni vizuri sana kuhakikisha tunapata viongozi wazoefu, viongozi wenye uwezo wa kusemea changamoto zetu, viongozi ambao wanaguswa na matatizo ya wananchi. Swala la uongozi sio swala la majaribio kama kiatu. Unajaribia hiki hakikutoshi, unavaa kingine mpaka upate cha kukutosha. Swala la kupata viongozi bora ni swala la imani, na imani huzaa imani. Tuchagueni Chama cha Mapinduzi. Imani mtakayotupa tutawalipa imani kwa kuleta maendeleo.